Mkuu wa wilaya ya Songea Wilman Kapenjama Ndile amesema ushirika ni demokrasia na uaminifu ndio msingi wa vyama vya ushirika. Kapenjama Ndile amesema hayo wakati akizungumza na wakulima wa kahawa wa Mahilo na Ndilimalitembo ambao ni wanachama wa chama cha msingi cha ushirika Ukombozi AMCOS katika ofisi ya kata ya Matogoro, manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, wakati akitatua mgogoro uliojitokeza baina ya viongozi na wanachama, ambapo viongozi wa chama hicho cha msingi Ukombozi kukosa uaminifu na kutaka kuwalipa wakulima wa kahawa 6,000 kwa kilo moja baada ya 9,000 kwa kilo moja, pamoja na ukopaji wa fedha bila kuwashirikisha wakulima, ambapo ni kinyume na sheria ya ushirika.
Hawa watu wamekosa uaminifu. Ushirika ni demokrasia, uaminifu ndio msingi wa ushirika. Wakulima wengi wa kahawa mkoa wa Ruvuma wamekwisha kulipwa fedha zao. Wakulima wa milima ya Matogoro kwa maana ya Mahilo pamoja na Ndilimatembo hawajalipwa fedha zao. Tumefuatilia kwa umakini, tumeona kuna dosari. Dosari kubwa ipo kwenye bodi yenu mliowachagua ninyi wasimamie mali zenu. Hawa watu wamethibitisha kwamba si waaminifu. Si waaminifu katika misingi ifuatayo. Kwanza, mliwakabidhi tani kadhaa za kahawa, lakini kwa kweli hawakuzifikisha kule mliko watuma. Walitakiwa wapeleke Mbinga kwenye kiwanda cha kukoboa kahawa. Humo njiani wamepoteza gunia kadhaa za kahawa. Hilo ni kosa la kwanza. Ushirika maana yake ni kwamba wewe kiongozi umeaminiwa na wanachama. Hatuwezi wote kupeleka mazao yetu sokoni. Kwa tunawachagua wenzetu wachache ambayo ni mwenyekiti, katibu na wale wajumbe, yani bodi ya ushirika. Watushikie mali hizi wapeleke sokoni. Hawa wenzetu wameshindwa kuwa waaminifu kwa sababu walishusha magunia mengine njiani.
Aidha, amewataka wakulima hao kuchagua viongozi wa bodi wapya walio waaminifu pamoja na kuongeza uzalishaji wa zao la kahawa na kuahidi kudhibiti wizi katika ushirika.
Chagueni viongozi wengine, mwende lakini kwa afisa ushirika. Mwambie kabisa hawa viongozi wetu hatuna imani nao kwa sababu wametuingiza mkenge, si wa kweli. Mtafute bodi nyingine. Mkiona wengine miongoni mwao wanafaa, warudisheni. Mkiona hawafai, tupilia nje kabisa. Ongezeni sasa uzalishaji na ninyi. Hawa wezi kwenye ushirika tutawadhibiti sisi viongozi, tutawakomesha. Naomba mpande mikahawa mingine tena mwaka huu. Sisi tunawahakikishia, tutahakikisha tunajenga ushirika ambao una watu waaminifu.
Nao wakulima wamemshukuru mkuu wa wilaya Kapenjama Ndile kwa kuingilia kati swala hilo na kuweza kupata kile wanachostahili.
Mimi naitwa Lawrence Charles Mwagama. Toka nimeuza kahawa yangu hapa, imetoka tarehe 20 kwenda kiwandani kwenye mnada. Kwa kweli hatukupata hela mpaka hivi ilikuwa tarehe ngapi sikumbuki sasa, kuna wiki kama tatu hivi tukafika hapa, ndio tunamshukuru mkuu wa wilaya ameliingilia hili swala la kahawa na kupata sisi kidogo kwa hela ambayo tutakayoipata, kwa sababu asingeingilia katibu wilaya, walisema tulipe kilo moja shilingi 6,000 na ambapo kitu sio sahihi.
Tunashukuru mkuu wa wilaya alifuatilia ile swala kwa sababu tulikuwa tupo nje kabisa, kwanza tukuelewa kama si swala hili litafika mahala
Inauzwa bei fulani.
Karibu Aaron Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.